Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikisambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ya kuhusiana na kifo cha Ali Kibao ambaye ni moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hasa Septemba 6, 2024 zilisambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwa majira ya jioni maeneo ya Tegeta jiji la Dar es Salaam, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Mohamed Kibao akiwa safarini na basi la Tashrifu alichukuliwa na kushushwa kutoka kwenye basi hilo na watu ambao hakuweza kujulikana kwa majina yao. Ni nadra sana matukio namna hii kuripotiwa nchini Tanzania. Mapema asubuhi ya Jumapili Septemba 8, 2024, taifa liliamshwa na taarifa ya majonzi baada ya kuonekana kwa mwili wa mwanaume mmoja maeneo ya Ununio jiji la Dar es Salaam, ambapo baada ya taratibu za utambuzi mwili huo ulibainika kuwa ni wa Ali Mohamed Kibao. Baada ya taarifa hizo za kuhuzunisha, wadau mbalimbali yakiwemo wanasiasa, viongozi wa serikali, wadau wa haki za binadamu pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi zimepaa sauti kueleza kusikitishwa na tukio hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameeleza kusikitishwa na tukio hilo lililopelekea kupoteza maisha ya Kibao, huku akiagiza vyombo vinavyohusika na uchunguzi kufanyika kazi suala hilo na kupelekea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo na mengine aina hiyo. Katika kurasa hizo, Rais Samia Suluhu Hassan aliandika: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Ameagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Kwa upande wake, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa, Dr. Amos Makalla ameeleza kusikitishwa na tukio hilo na pia ametoa pole kufuatia kifo cha ndugu Kibao. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika siku ya leo wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Makalla amekaliliwa akisema, nimeona kwenye vyombo vya habari kuanzia asubuhi mpaka sasa. Nitoe pole kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kumpoteza mmoja wa wajumbe wa sekretarieti Bwana Ali Mohamed Kibao. Nimekuwa nikifuatilia, sisi ni vyama vya siasa, linapokuja suala la ubinadamu chama unaweka pembeni, na wapa pole kwa msiba. Mimi niombe jeshi la polisi likatimize wajibu wa kuendelea na uchunguzi wa jambo hilo, na katika hili sisi ni binadamu, utu ndio maana nimesimama hapa kutoa pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Nao chama cha ACT Wazalendo, saa chache baada ya kufuatia taarifa za kifo cha Ali Mohamed Kibao, kilitoa taarifa za kulaani tukio hilo kupitia ukurasa wa umma uliotolewa na waziri kivuli wa mambo ya ndani kutoka chama hicho ndugu Dahilia Majid Hassani, yenye kichwa cha habari kilichosema tunalaani kutekwa na kuuawa kwa mzee Ali Kibao. Taarifa hiyo ya kina inasema chama cha ACT Wazalendo kimeguswa na kulaani vikali taarifa za kuteswa na kuuawa kwa aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa ndugu Ali Mohamed Kibao, kinachohusisha vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi. Tumepokea kwa masikitiko makubwa kusikitika kwa mwili wa Ali Kibao umekutwa eneo la Ununio baada ya taarifa ya kutekwa na watu wenye silaha akiwa katika basi la abiria kampuni ya Tashfil lenye namba T 343 EES iliyofanya safari zake kutoka Dar kwenda Tanga juzi tarehe 6 Septemba 2024. Tukio hilo linaeleza kuongezeka idadi ya matukio ya utekaji, utesaji na mauaji ya raia nchini ambayo yanahusisha moja kwa moja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kuhusishwa kwa vyombo hivyo kwenye matukio ya utekaji, mauaji sio tu kujazana hofu juu ya usalama na amani, bali kufuta imani kidogo iliyopo ya wananchi juu ya vyombo hivyo na kuongeza uhasama dhidi ya dola. Maswali Tunayojiuliza, hivi ni nani anaweza kufanya matukio haya siku zote hizo bila kukamatwa? Je, vyombo vyetu vinazidiwa uwezo na watekaji? Majibu ya wananchi ni kuwa vyombo vyetu ndivyo vinahusika, ndio maana haviwezi kuwajibishwa vyenyewe. Tunajiuliza, watekaji unafanyika kwa maslahi ya nani na kwa lengo lipi? ACT Wazalendo tunataka mkuu wa jeshi la polisi nchini kueleza wananchi wanaohusika na vitendo hivyo. Aidha, tunatoa wito wetu kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda kamati maalum ya kuchunguza mauaji yote ya raia yanahusisha vyombo vya ulinzi na usalama. Mwisho, tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa msiba huu mzito na wa kusikitisha, ili kuhitimisha taarifa ya chama cha ACT Wazalendo. Katika hali isiyotarajiwa na ya kushangaza, wakati kila mwananchi, taasisi pamoja na viongozi wa kisiasa wa serikali wakieleza kusikitishwa na kulaani tukio hilo, lakini kwa upande wa jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM Taifa ikiongozwa na mwenyekiti wake Mohamed Ali Kawaida, inaonekana kama kutohuzunishwa na kutoa kauli zinazotafsiriwa na watu wengi kama ni kejeli juu ya tukio la kutekwa kwa Ali Mohamed Kibao hadi kupelekea kifo chake. Katika mtandao wake wa X, zamani hapo ulikuwa unafahamika kama Twitter, ndugu Kawaida aliandika, inanipa ukakasi kuona wa kwanza kutupa taarifa za utekaji ndio wa kwanza kutupa taarifa za kifo. Kauli hiyo ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa ambayo ilitoa muda mchache baada ya taarifa ya mwili wa marehemu Kibao kuonekana haikuwa na neno la pole wala la kuhuzunisha na tukio lililotokea. Kufuatia hali hiyo, wadau mbalimbali wakiwemo wa haki za binadamu, watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati pamoja na wananchi wamehoji mwenyekiti huyu wa UVCCM Taifa anapata wapi nguvu na ujasiri hata kufika hatua ya kubeza kifo cha mwanasiasa mwenzake. Wadau hao kwa nyakati tofauti wamehoji pia UVCCM ikiongozwa na mwenyekiti wake wa Kawaida hawana utu kwenye masuala ya ubinadamu na kwamba utofauti tu wa itikadi za kisiasa unazaa chuki na kufikia hatua ya kufurahisha kufanya mzaha au kubeza kifo cha binadamu mwenzako. Hadi anafikiwa na umauti, marehemu Ali Mohamed Kibao alikuwa mjumbe sekretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na msaidizi wa katibu mkuu wa chama hicho, ambapo siku chache zilizopita alidaiwa kwamba ametekwa na watu wasiojulikana akiwa ndani ya basi akisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Tanga. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimeweza kutokea, huku kila mmoja akitamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaona haya matukio yanaweza kufikia tamati. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kila mmoja kimeweza kumchukua kwa ukubwa wa kiasi chake. Kwa hiyo una lipi la kutoa maoni yako ama una comment ipi kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea kwa siku ya leo? Basi tuachie hapo ujumbe kuhusiana na namna ambavyo asilimia kubwa ya watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.